السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نستمر في حديث عن معنى القاعدة التي ذكرناها وتكلمنا عنها في حلقة الأولى في مقاصد الشريعة. القاعدة التي ذكرناها التي هي وضع الشرائع إنما هو لمصالح العباد. Qaida ambayo tumeitaja katika kipindi kilichopita ni kwamba sheria zimewekwa kwa ajili ya maslahi ya wanadamu. Kwa hiyo leo tunaangalia maana ya hii qaida. Alqaidatu tufidu anna ash-shara'i'a allati anzalaha Allahu ta'ala, hii kanuni inatufaidisha sisi kwamba sheria ambazo ameziteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ba'atha biha anbiya'ahu, na kwa sheria hizo akaleta mitume wake, wa rusulahu, na manabii, laisa laha min gharadhin au hadafin siwa irshadi al-ibad, hakuna malengo yoyote katika kuletwa kwa sheria hizo na mitume hao isipokuwa ni kwa ajili ya kuwaongoza wanadamu ila ma yanfa'uhum wa sawqihim ila ma fihi salahuhum, na kuwapeleka kule ambako kuna manufaa yao na maslahi yao, wa falahihim, na kufaulu kwao, wa salamatihim, na katika amani yao, fi dunyahum wa ukhrahum, katika dunia yao na akhira yao. Wa anna kulla ma fiha min ahkam, na hakika kila zilizomo humo katika hizo sheria miongoni mwa sheria, miongoni mwa hukumu au sheria, wa takalif mutadhammin lihadhihi almaqsad, na takalif zilizomo basi inajumuisha lengo hili ambayo tumelisema katika hiyo kaida, katika hiyo kanuni. Wa anna kulla fahmin au amalin naqidha hadha almaqsad, na kila ufahamu au kazi ambayo inapingana na makusudio hayo, au jaa ala khilafihi bishakli min alashkal, au imekuja kinyume na makusudio hayo tuliyoyasema, falaysa min alshari'ati alislamiyya, sio katika sheria ya Kiislamu. Wa in nusiba ilaiha, hata kama itanasibishwa na sheria hiyo, au ulsiqa biha, au itagandishwa nayo. Wa masalihu alibad, na maslahi ya waja, almawjuda fi sharai almunazzala, ambayo yapo katika sheria zilizoteremshwa, yadkhul fiha jalbu ma yanfa'uhum, inaingia ndani yake kuleta kila lenye kuwafaa, wa dar'u ma yadhurruhum, na kuondoa kila lenye kuwadhuru. Na hii ni moja katika kawaida za usul fiqhi, jalb ma yusamma bi daf'u al-madarra muqaddam ala jalb al-masalih, kuondoa madhara inatangulizwa kulikoni kuleta mafanikio maslahi.